Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kabisa.
Wigo wa point ukiongezeka kati yake yeye na kinara wa ligi hiyo Young Africans, ambaye akicheza jana kule Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, walipata ushindi wa bao 1-0.
Young Africans.
Bao la Dickson Mbundo, kazi nzuri na maridhawa ikifanywa na Fiston Mayele akiwatoroka walinzi wa timu ya Polisi kisha kuiweka njiani pasi ile na ikamkuta mfungaji ambaye bila ajizi akauweka katika kamba.
Mayele. Tuanzie wapi? Jana, juzi, Jumaa.
Tuanzie wapi? Tuanzie jana, juzi, Jumaa, Alhamis.
Maana kote mambo. Alhamisi, Jumatano.
Maana Alhamis tulishaanza. Alhamis tulikuwa na tukio lile la Babra.
Yes.
Ijumaa au
Let's make tuseme comparison. Mpira huu wa Kurwa na Doto.
Na Doto ndio.
Watu wote wanazungumzia kuhusiana na hizi. Usipozungumza Simba utazungumzia Young Africans.
Ndio.
Of course mambo mengine yapo.
Ndio. Ndio.
Basi tuende moja kwa moja kwa Simba, ni kwamba wamekwama msimu huu na Young Africans ndio wanaweza wakaondoka na ndoo mpaka sasa.
Moja kwa moja tuzungumze. Kunaonekana kuna vitu vingi sana vinaweza vikazungumzwa. Kwanza nifanye comparison hii.
Ndio.
Kwanza nisifie goli ambalo lilifungwa na Yanga la jana. Kwanza nisifie goli.
Dickson Ambundo akitokea benchini.
Kwa nini? Sio Dickson nisimsie, namsifia striker yule Fiston Mayele kwa yani kwa ile sema jitihada,
Ulimkumbuka nani kidogo? Nani yule mwenye mbio aliondoka?
achana na hiyo kitu. Jitihada ambazo alizionyesha.
Kisinda.
Kisinda Tuisila.
Umeona bana? Ile goli imefungwa na mtu ambaye kiukweli anajua amekuja kufanya kitu gani. Jitihada alizozifanya mpaka goli linafungwa kiukweli ilikuwa ni jitihada za dhati sana.
Ndio.
Hiyo ndio inakuandikisha wewe kuonekana kama wewe ni striker wa aina gani na umekuja kufanya kitu gani.
Ndio.
Lakini to me nikwambie kitu kimoja, Maulid, Tunu na ndugu zangu hapa. Mtazamo wangu baada ya kuangalia zile mechi zote, what I see, nasema tena ni maoni yangu, nisinukuliwe vibaya. Naona Simba wanatakiwa kuchange ile plani yao tofauti kabisa ya ukiuchezaji. Yanawezekana kama kuna matukio mengi mengine, sio tukapiga kelele viwanja, tukapiga kelele sio kitu gani, lakini kwa wakati mwingine ni lazima pia tuangalie kwamba tunafanya kitu ni sahihi. What I see pia strikers wa Simba wako wote ambao ni wafungaji wao katika misimu minne mitatu iliyopita wamekuwa mediocres.
Wa kawaida.
Nitumie neno. Yani wamekuwa wa kawaida. Simba has to change kutokana na mfumo ule, even if kucheza hata kwa force number 9, kuangalia hawa watu kidogo wapumzishe, kwa sababu mechi zote ambazo wamecheza wamekuwa ni style ya namna ile. They are mediocres. Wamekuwa ni bora sana katika kipindi cha misimu mitatu minne iliyopita, bora kabisa kabisa katika kwenye soka la nchi. But this time around since ligi imeanza na sasa wako nyuma pointi 10 na Young Africans, wameonekana ni wa kawaida. So ni nafasi.
Kiungo hapo tunaweza tukaenda kwa kuwataja au umeweka kiujumla?
Of course ni striker wa Simba walikuwa bora, Kagera alikuwa bora sana,
Twende kazi.
Ndio.
japo sasa hivi anaongoza kama goli. Amekuwa mfungaji bora vizuri sana misimu hiyo ya miwili mitatu ya nyuma. Mugalu amekuja na kiwango tu sio kibora. John Bocco ni MVP wa season iliyopita.
Boko, ndio.
Kwa hiyo misimu minne iliyopita wamekuwa kwenye kiwango bora sana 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 sana. Simba ina basha midfielders na ina bahati nzuri na basha strikers ambao pia wanaweza kucheza kutoka, wasema wale washambuliaji ambao wanaweza kutokea pembeni. Nadhani ni muda sasa kubadilisha mfumo, kuweza kutumia hawa striker wanaokwenda wanaotokea pembeni. Kina Kibu, kina Bernard Morrison wacheze sasa, waanze kusogea kucheza sasa pale juu. Hawa sasa kidogo tu tuache staili size ya mpira kutoka pembeni, kina Kapombe kuitumbukiza mipira boom kwele kwele, imekuwa ni migumu, imeonekana kama ni wa kawaida kabisa, sio? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema ni lazima kubadilishwe pia style ya mfumo wa uchezaji wa timu ili kuweza kufanya kuaccommodate ile timu yote.
Na hayo mabadiliko ambayo unayazungumza kiungo, wayafanye kwa muda upi au wanastahili kupata muda upi kufanya mabadiliko hayo? Kwa sababu sasa hivi wapo katikati kwenye ligi.
Usitaki kufanya muda kwa sababu muda upo. Wachezaji kutwist, unajua mfumo ni jambo la muda tu, sio la muda mrefu, ni muda within a short time. Sio huyu anatoka hapa, sitaki kumtumia kwenye position hii, nitamtumia kwenye position hii. That's all. Wamecheza kwenye mazingira yale yale muda wote. Sasa hakuna mafanikio, kuna kitu kinaonekana kinapungua, unaendelea kwenye style ya namna ile. Nani anafanya reading ya ile game muda wote?
Oh.
Mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, katika mazingira ya namna ile ile. No.
They have to change this nani kabisa.
Kazi Wakati
Alafu umeona, tusianze kupiga sana kelele sijui nini nini, kuna vitu vingine sijui, lakini mechi inapochezwa au strikers bado timu haifungwi. Kwa sababu goli lazima zifungwe. Change.
Maestro kazungumza kwa hisia.
Wakati wao wanaanza kubadilisha huo mfumo wa kucheza, wenzao kule baridi inazidi kuwa kali.
Change.
Kileleni.
Alafu kuna mtu mmoja ananitumia hapa ujumbe anasema, mbona maestro anapozungumza anasema yani tunachezaje yani siku hizi yani?
Anasemaje?
Hapana, hapana, sijasema hivyo.
Mbona lazima tubadilike yani.
Hapana.
Hatuwezi tukacheza kwa style ile ile yani.
Hapana. Lakini
Tufike sehemu tutumie post number 9 yani.
sikusema hilo neno, lakini hata kama tukisema hilo neno, sikisema no, sio kuteleza.
Na hata kama akasema ameteleza tu, lakini kawaida.
Tusiseme hilo neno, hata ukisema haiwezi kuwa dhambi.
Kabisa.
Kabisa.
Haiwezi kuwa dhambi. Sio?
Muda
Kwa sababu hakuna dhambi.
Hakuna dhambi. Hakuna.
Wote sisi hapa, wote tuko tuna hisia zetu.
Wote.
Wote tuko hapa tuna hisia zetu.
Wanyama tupo,
Wanyama tupo,
Maulid
wananchi tupo,
Meko ya Mbeya tupo.
ana hisia zake. Maulid ana hisia zake. Hata tai zake anazovaa siku hizi zinamuelezea.
Kariakoo Lindi tupo, Namungo
Tai.
Tai zangu ninazozivaa zile.
Anazovaa sasa hivi. Leo tu kabadilisha, lakini hata tai zake.
Leo nimevaa nyeusi.
Nyeusi.
Umeona bana?
Hapa katika inasemwa.
Nyeusi pia ina sehemu.